Kikao cha tathmini ya mwaka juu ya utekelezaji wa mradi wa VEMA chini ya wadau wanaosimamia haki za watoto katika wilaya ya Ilemela mkoa wa Mwanza. Mratibu section ya mipango kitengo cha maendeleo ya jamii mkoa wa Mwanza, Rehema Mginza, anatoa maagizo kwa asasi za kiraia kufuata miongozo ambayo itasaidia kuweka usawa juu ya utekelezaji wa majukumu.
Wao walikuwa wengine wanaandika maandiko yao na wanakuja maandiko yale yakiwaelekeza watafanya kazi sehemu fulani, na wanapopata vibali basi sisi tumekuwa tukiwaelekeza kwenye halmashauri husika na wanakwenda kupewa maelekezo kule. Sasa yawezekana wengi wanaandika maandiko wakiomba kufanya kazi katika halmashauri za mjini, na tunaona sisi bado kuna changamoto katika halmashauri zetu za nje ya mjini. Na ndio maana sasa tumewaambia kipaumbele zaidi kitakuwa kwenye halmashauri zinazobakia nje ya mji. Kwa mfano kwa mkoa wa Mwanza tuna Ukerewe, tunajua kule ni halmashauri ambayo inakuwa ni visiwa zaidi. Kwa hiyo tunatamani wadau wajikite kule kwa sababu tunaamini matendo ya ukatili kule yapo kwa kiasi kikubwa sana kutokana na nature ya mazingira. Lakini tunajua hata wazazi muda mwingi wanautumia katika kwenda kutafuta zaidi kuliko kuwaangalia watoto kwa masuala ya malezi, lakini namna gani wanawasaidia wale vijana kuweza kukopa na mazingira na ile hali ya mabadiliko ya maumbile. Tunajua mtu anapotoka kwenye utoto kwenda kwenye ujana kuna kashikasha anazozipitia ambazo zitamfanya pengine adapt tabia ambazo si nzuri na pengine kwenda kinyume na maadili ambayo tulionayo.
Rai ni kwa taasisi hizi kushiriki kutatua changamoto kwa kuzifikia halmashauri zote bila kujali eneo, huku Gadiel Kayanda akieleza mafanikio ya utekelezaji wa mradi huu kwa vijana.
Tunajua wanafanya sehemu zingine kwa niaba ya serikali, basi nao wakubali kunyumbulika pale ambapo tutawataka waende wakafanya kazi nje ya Nyamagana au halmashauri ya jiji pamoja na halmashauri ya manispaa ya Ilemela. Hii yote mwisho wa siku tunahitaji tuone nini kimepatikana kule, shirika fulani limeingia eneo fulani limefanya nini na matokeo yake yakaonekana. Manake madhara ya wao kung'ang'ania wote kuwa mjini kwenye sehemu moja, tunaona kwamba hata baadaye tunashindwa kujua sasa kijana huyu mmoja amesaidiwa na shirika gani.
Fanikiwa kuunda mabaraza ya watoto zaidi ya 54, madawati ya ulinzi na usalama mtoto mashuleni zaidi ya 60, vikundi vya malezi kama 43 hivi, na tumefikia shule 60 tukifikia wanufaika zaidi ya 2,000 mpaka 3,000 hivi. Na kwenye upande wa kuwezesha vijana kiuchumi tumefanikiwa kufikia vijana zaidi ya 800 ambao tumewafundisha masuala ya ujasiriamali, tumewafundisha masuala ya kusimamia biashara, masuala ya kuweka akiba na kukopa. Na sasa hivi toka vikundi vimeanza, vimefanikiwa kuwa na akiba zaidi ya milioni 100.
Wadau waliohudhuria kikao hiki cha tathmini wanatoa mapendekezo yao kuhusiana na adhabu ambazo zinalenga kumfundisha na si kumuumiza kwa kufuata miongozo na taratibu.
Ukiona kama kijana wako ana magenge ambayo ya watu sio wazuri, mzazi atakiwa ulikemee ili haraka na uweke vipingamizi kwa kijana wako.
Kwa mfano kama mtoto ambaye huwa anapenda kutoroka, saa 4 ikifika natoroka, mimi huwa nawapa kazi ya kufunga madarasa saa 8:30 baada ya masomo. Kwa hiyo hiyo itamfanya aogope, kwa sababu akitoroka atajulikana kwamba leo alitoroka. Maana yake madarasa yatafungwa na atatafutwa. Muda wa walimu kuondoka lazima tumtafute, madarasa hayajafungwa. Kwa hiyo atajua kabisa kwamba hapa sasa nikae. Lakini pia unampa, yani anakuwa kama umempa ka uongozi fulani kacheo. Akiwa ametembea na ning'iniza zile funguo zake kwenye ruksi yake ya kaptula, anaona kama ni ufahari fulani.